Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
As I told you ni kwamba nitakupa update zote za mambo yanayoendelea mitandaoni, lakini kubwa kuliko ama moja ambalo nakumbuka nilikwambia nitakuletea update yake ni kuhusiana na mwanakaka Rayvanny kutokea WCB. As we know ni kwamba tetesi za chini kwa chini huko zinasema kwamba Rayvanny yuko mbioni kuweza kujitoa katika lebo ya WCB na mpaka sasa hatujajua Rayvanny anaelekea wapi. Sasa vuguvugu linazidi kuwa kali kutokana na kitendo alichokifanya siku ya jana Rayvanny katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kufuta posti zote kabisa na kuiacha akaunti yake ikiwa empty kabisa, yani ikiwa tupu, na mpaka sasa hivi bado ameandika signed under WCB Wasafi, lakini watu wanampa siku chache sana kuiondoa hiyo signed under WCB Wasafi. Kwa hivyo ili vuguvugu bwana linaendelea kutupa wasiwasi na kashikashi huku mtaani, tukiamini kwamba siku yoyote ile Rayvanny anajichomoa WCB na kujipeleka katika lebo nyingine, na za chini pia zinaendelea kusemekana kwamba huenda akaenda katika lebo ya Konde Gang, kwa sababu kama tunavyoelewa kwamba Konde Gang ndio mpya na imeanzishwa siku za hivi karibuni, lakini bado haina wasanii wa kutosha mpaka sasa hivi. Msanii ambaye yuko signed under Konde Gang ni Ibra TZ peke yake, na wala sio Rich Mavoko wala sio Qchila, ila ni huyu mwanakaka chipkizi kabisa katika game ya Bongo Flava. Sasa hatutegemee Rayvanny huenda naye akasainiwa pale, kwa sababu kulikuwa na tetesi za chini ya carpet zikisema kwamba Rayvanny muda na saa yoyote huenda akachukuliwa na Harmonize. Lakini pia kitu kingine kinachotufanya tuhisi huenda Rayvanny akachukuliwa na Harmonize ni kwamba Rayvanny mwenyewe alishakiri kwamba yeye ni mtu aliyekuwa akimkubali sana Harmonize, na hata wakati anaondoka yeye alipinga sana na alipiga vita sana hii kitu ya Harmonize kuondoka kiholela holela tu, na management ikawa inamwangalia wala haikuwa ikimjali kwa wakati ule pale. Sasa Rayvanny alitumia muda wake mwingi sana katika kuongea na Harmonize ili kuweza kujua ni nini hasa sababu inayomfanya Harmonize aweze kuchomoka WCB pale, lakini kitu ambacho aligundua kwamba management iko against Harmonize, na kitu ambacho kilimfanya Rayvanny asiendelee kuongea na Harmonize kwa kuogopa kuonekana ni mnafiki, anakula huku na huku. Kwa hivyo akaamua kujikata na Harmonize ili mradi tu asionekane kwamba yeye ni mnafiki. Lakini hapa sasa unaweza kupata picha kwamba huenda alikuwa anaogopa tu kuonekana mnafiki, lakini ndani ya roho yake bado anamkubali sana Harmonize na alikuwa tayari kufanya chochote ili mradi tu awe karibu na Harmonize. Lakini kwa kuwa alikuwa under WCB ama mpaka sasa hivi bado yuko huko, hawezi kuweka hadharani kwamba yuko karibu na Harmonize na wanaweza kufanya kitu cha aina yoyote ile. Kwa hivyo umekuwa wakati mgumu sana kwa Rayvanny kwa kipindi chote hiko. Lakini maana halisi ya kufuta picha zake zote Instagram pamoja na video zote huko Instagram za promotion na nini haijafahamika mpaka sasa hivi ana maana gani kufanya kitu kama hiko hapo, maana kuna promotion za nyimbo zake, promotion za nyimbo za wasanii wenzie zote amefuta, na bado lile neno under WCB tunalipa siku chache tu kuweza kuliona pale. Lakini pia huenda kukawa na kitu kingine ambacho kiko chini ya carpet, sisi kama mashabiki hatujakijua bado. Ngoja tuendelee kumpa muda huyu mwanakaka Rayvanny tuweze kujua nini maana yake ama ni nini hatima yake, wapi ataishia. Lakini hii hamahama hii inaonekana inawagawa sana mashabiki, na baada ya kuona kwamba Harmonize ameweza kutoka WCB, basi ameondoka na jopo kubwa sana la mashabiki ambao walikuwa wanafuatilia WCB kwa sababu ya Harmonize, basi wameshajimega sasa hivi wako Konde Gang na wameichukia kabisa WCB. Lakini pia Rayvanny atakapoondoka kunaonekana kutakuwa na mmomonyoko mkubwa sana, ambapo wale mashabiki wa Rayvanny wote watatoka na kwenda kumshabikia Rayvanny huko atakakokuweko. Kwa hivyo tunaona kabisa soko la muziki linataka kuporomoka kwa upande wao, kwa sababu wamekuwa wakijigawa na kujimegamega bila sababu za msingi. Pengine kuna sababu za msingi lakini hawajawahi kuziweka wazi. Kwa hivyo sisi huku lazima tuseme kwamba hakuna sababu ya msingi kwa sababu hawajaziweka public. Kwa hivyo kitu ambacho kinatakiwa kufanyika sasa hivi ni kuwa tuna umoja, hata kama utajitenga, lakini usitengeneze beef ama chuki, kwa sababu sasa hivi tunaona Harmonize, Konde Gang pamoja na WCB havihivi. Kwa hiyo hapa wamewagawa mashabiki, kitu ambacho kinakuwa sio kizuri kwa upande.
Wao. Kwa hivyo pengine wanaamini kwamba beef linaweza likatengeneza fan base kubwa, lakini pia linaweza likawatengenezea jina pamoja na pesa, kwa sababu kama tunavyoona sasa hivi Harmonize anashuka kitu kama hiko, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu amefikiwa subscribers na Rayvanny amefikiwa kabisa, kwa sababu amekuwa na subscribers milioni 1 point something na Rayvanny amegota pale pale ambapo yuko Harmonize. Sasa ni kitu gani kimemfanya Harmonize afikiwe na Rayvanny, na ikiwa Harmonize yeye ndo alikuwa kinara kuliko Rayvanny, yani alikuwa akitoka Diamond anafuata Harmonize. Sasa kitu gani kimemfanya ashuke mpaka kuweza kufikiwa na Rayvanny, ama tuseme Rayvanny basi amepanda? Kwa hivyo hapa tunaona kama wataunganisha nguvu hawa watu, basi fan base yao itakuwa kubwa sana na kuchukua tuzo kimataifa itakuwa ni kitu cha kawaida sana yani kwa upande wao. Lakini pia Wasafi inaonekana kutetereka hivi na kutaka kuyumba fulani hivi. Inaamini kabisa kwamba sasa hivi hawana tena wasanii pale WCB, kwa sababu waliopo ni Queen Darleen pamoja na Lava Lava pamoja na Mbosso, lakini hawa wawili wanaonekana kidogo kama hawashiki kasi huko katika platforms mbalimbali. Ni Lava Lava pamoja na huyu Queen Darleen, hawa wamekuwa wapo tu, lakini hawana zile tashtiti kama ambazo ako nazo Mbosso na huyu Rayvanny pamoja na alikuwepo Harmonize, lakini sasa hivi pamepoa kama ambavyo wao wamepoa, kwa sababu Queen Darleen naye sometimes mashabiki wanakuwa hawamuelewi anakiimba kitu gani pale penye ukweli, lazima tuseme bwana, kwa sababu Queen Darleen anachokifanya sometimes kinakuwa hakieleweki. Kwa hiyo hata hivyo mashabiki wanakuwa wako WCB, lakini sio kwa ajili ya Queen Darleen. Kwa hivyo Queen Darleen hana fan base kubwa kusema atawaweka watazamaji ama wasikilizaji wengi WCB, lakini huyu mwanakaka anayetaka kuondoka Rayvanny pamoja na Harmonize, hawa ndio walikuwa vinara wanaoongoza pale, akifuatiwa na Mbosso. Lakini sasa hivi amesainiwa mwanadada mpya Zuchu, na kasi yake imekuwa ni kubwa sana, kwa sababu takwimu aliyoitoa Diamond Platnumz siku ya leo nafikiri, kwa sababu hapa post yake inaonyesha ameiposti masaa 10 yaliyopita, na hii posti ni imeandikwa Tanzania Top 100 playlist, namba 1 Zuchu, wana namba 2 Zuchu, namba 3 Alikiba, namba 4 Zuchu, namba 5 Zuchu, namba 6 Zuchu, namba 7 Zuchu featuring Mbosso, namba 8 Zuchu featuring mama yake Khadija Kopa, namba 9 Simi, namba 10 Mbosso. Kwa hivyo unaweza kuona hapa huyu mwanadada ambavyo amekuja kwa spidi ya ajabu, na caption aliyoweka hapa Mondi ni kwamba women power, hakika wanawake, yeye kaandika wanawake wana nguvu sana. Kwa hivyo hapa hatumlaumu yeye, ni uswazi wake alionao huko kichwani mwake. Wanawake wana nguvu kubwa kwenye dunia. Congratulations Zuchu, I'm Zuchu EP available on all digital platforms. Kwa hiyo unaweza kuona hapa mwanadada Zuchu ambavyo anafanya vizuri zaidi katika platforms mbalimbali huko ambazo zinaendelea kustream muziki wake. Lakini pia Diamond ametangaza bwana, kwa mtu yeyote mwenye kipaji arudie nyimbo za Zuchu, I mean nyimbo ya Zuchu ile ambayo ameichagua yeye, ili mradi tu akikuona unaweza basi akuchukue. And of course tumeshaona wanadada wawili walikuwa wakiimba, basi akasema tafutwe yule aliyokuwa akiimba vizuri sana, na mpaka sasa hivi hatujajua ameishia wapi, lakini ametoa ahadi kwamba atakayeimba vizuri basi atasainiwa katika lebo ya WCB, na hii kitu imetafsiriwa kama Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa mashakani kwa kupoteza wasanii wake, na ndio maana anatafuta vipaji vipya kwa njia hiyo ya kusema kwamba watu waimbe covers, then achukue mtu ambaye atakuwa anajua apate kumpatia shilingi milioni 1, lakini pia zawadi nyingine ni kumsaini under WCB Wasafi. Ushindani umekuwa mkubwa sana baina ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, lakini hii sio sababu ya yoyote yule kufeli, japokuwa kukopi haikatazwi, na Harmonize anasemekana ama anasemwa sana kwa hii issue ya kukopi vitu vya Diamond, lakini si kitu kibaya kama utakopi na kukiboresha cha kwako, kwa sababu hakuna kitu kipya chini ya jua. Kwa hivyo hata yeye pia kama atafanya tena hii ya kutafuta watu waimbe covers za Ibra, then akawasign under Konde Gang, kwa sababu mpaka sasa hivi Konde Gang ina msanii mmoja tu ambaye inamsimamia. Kwa hivyo kama atafanya hivyo na yeye akapata wasanii wengine, itakuwa ni kitu kizuri sana kwa upande wake yeye, lakini pia kwa upande wa kampuni yake pia hiyo ya Konde Gang ambayo headquarter yake bwana imeshakuwa pambe sana, yani imedamshishwa na ni bonge moja la mjengo lililoko somewhere ambako mwenyewe hajasema hasa hii Konde Gang iko wapi. As we know ni kwamba Wasafi iko Mbezi Beach, ambako sasa hivi kumekuwa na mtafaruku kidogo baina ya mwenye nyumba pamoja na hawa Wasafi, lakini pia Wasafi Studios iko Sinza, lakini Konde Gang yeye hajataka kuweka wazi kwamba hii Konde Gang yake iko wapi.
Wapi basi, hata kama kuna mtu anataka kwenda kuomba asainiwe aweze kufika pale. Lakini as we know ni kwamba Diamond Platnumz nyumba yake iko Madale ambayo anaishi sasa. Konde Boy hajataja mpaka sasa hivi kwamba nyumba yake iko wapi. Lakini si kwamba kama ukifika tu kwa Diamond Platnumz pale ukigonga geti basi Mondi atatoka aje kusikiliza ama kusaidia shida yako. No, usije ukanikote vibaya. Ni kwamba ukifika pale utakutana na mabouncer mlangoni ambao watakuuliza una appointment na nani hapa. Ila ukishindwa bwana ukajimung'unya, unaweza kuchezea kichapo na kujikuta unatoka mangeu tu na kurudishwa ulikotokea. So hayo ndo yaliyojiri bwana kwa siku ya leo na siku ya jana, vitu ambavyo vimekuwa vikitushangaza kidogo kutokea pale WCB, ambapo Rayvanny ameonekana kufuta picha zote alizopiga na picha zote alizoziposti katika ukurasa wake wa Instagram, hii ikiashiria kwamba huenda pia vuguvugu la yeye kutoka Wasafi limeshatindinganya na limekuwa kubwa zaidi. Mimi naitwa Angel Vini, follow hivyo katika Instagram yangu angel__v, lakini pia tunapatikana hapa Instagram kama Mbengo TV. Kikubwa tu usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia update zote zinazoendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. So mpaka wakati mwingine, bye bye.